Mara nyingi hapa wabunge tumekuwa tukiambiwa sana kwamba tumekuwa wabunge wa kutumia na kutumia kila siku, tunadai sijui hospitali, tunadai mashule, tunadai barabara, tunadai, hatuji na mawazo mbadala namna gani serikali inaweza ikapata mapato. Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ningejikita zaidi katika mchango wangu wa leo katika kutoa namna mbadala ambapo serikali inaweza ikapata mapato mengi sana, na ndio utakuwa ndio mchango wangu kwa siku ya leo. Nianze na kule nyumbani. Mheshimiwa Waziri, tuliongea mimi na wewe, tuliteta siku moja, lakini naomba leo niliweke hapa hadharani na ningeomba sana ulifanyie kazi. Kule Mafia tuna taasisi kule inaitwa Taasisi ya Hifadhi ya Bahari, inakusanya maduhuri. Si wajibu wao, wanaifanya ile kazi sio kwa ufanisi mkubwa, na nilikuomba kwamba kupitia ofisi ya TRA tunaomba sana maduhuri yale ya kutokana na watalii wanaoingia kisiwani Mafia ichukuliwe na TRA. TRA ndio wataalamu wa kukusanya mapato. Sasa hii taasisi ya hifadhi ya bahari tunaitwika kazi nyingi. Hii kazi yake iwe ni kuhakikisha kwamba wanahifadhi maeneo ya mazalia ya samaki na shughuli nyingine za mambo tengefu yale. Sasa mambo ya mapato wangechukua TRA. Kuna kama bilioni 2 mpaka bilioni 3 pale kwa mwaka, Mheshimiwa Waziri, na kuhakikishia kama utatuletea TRA pale, na ofisi ya TRA ipo pale Mafia, mnaweza mkakusanya yale mapato na serikali ikapata pesa nyingi sana. Kijambo nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nimemwona hapa Waziri wa Nishati. Pale Mafia tuna kisima pale cha gesi kilichimbwa karibuni takriban miaka 10-15 iliyopita na kampuni inaitwa MNP, Moro and Plum. Waligundua mwanzo kuna gesi nyingi sana pale, lakini baadaye kukawa kuna technical problems, hawakuweza kuendelea na ile kazi. Walipokuwa tayari sasa kwa ajili ya kumalizia kuanza kuchimba na kuipata ile rasilimali ya gesi iliyopo kisiwani Mafia, leseni yao ikawa imekwisha. Mpaka hii leo wanahangaika TPDC, wanahangaika wizarani, wanahangaika kila mahala ili waweze kurenew ile license yao waweze kuendelea na uchimbaji wa gesi ambayo imeonekana ipo nyingi sana katika kisiwa cha Mafia. Mimi ningekuomba Mheshimiwa Waziri wa Nishati, ninakuona muhakikishe kwamba mnaharakisha huu mchakato wa hii kampuni ya MNP wapate hii license, waje wamalizie kazi ambayo tayari walishaianza pale kisiwani Mafia. Eneo jingine ambalo serikali na nataka niishauri katika namna bora ya kupata mapato ni eneo la uvuvi na hususan uvuvi katika bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilipata bahati na heshima kubwa ya Mheshimiwa Naibu Spika kuwemo katika kamati ile ya masuala ya uvuvi wa bahari kuu. Tumeona mambo mengi, lakini mimi kwa ufupi tu ningeomba kushauri waziri wa fedha, muende mkaitafute ile ripoti. Siwezi kusummarize yale yote kwa muda huu wa dakika huu chache niliopata hapa, lakini kuna habari nzuri sana mle ambazo zinaweza ikasaidia serikali yetu kupata mapato mengi sana. Lakini kwa ufupi tu, kuna suala la bandari ya uvuvi. Bandari ya uvuvi limezungumzwa sana. Mwaka wa fedha 14/15 zilitolewa shilingi milioni 350 na Wizara ya Fedha kwenda Wizara ya Uvuvi ili kuanza mchakato na masuala ya usanifu ili kuhakikisha kwamba bandari ile inajengwa, lakini zile pesa sijui zimepotea wapi. Na mwaka jana hii bajeti tunayoimaliza kesho kutwa zimetengwa shilingi milioni 500, hazikuwahi kutoka kutokana na makusanyo madogo. Lakini bajeti hii nimekuona Mheshimiwa Waziri mmetenga milioni 500 nyingine kwa ajili ya usanifu wa kujenga bandari ya uvuvi, lakini mpaka sasa bado haijaamuliwa site itakuwa wapi. Mimi ningependa tu kusaidia kuiomba serikali na kuishauri, kwa kuwa tayari tuna mradi wa bandari ya kujenga bandari ya Bagamoyo pale, kwa nini msiunganishe bandari ile ya Bagamoyo kukawa na section ya bandari ya uvuvi? Tunakosa mapato mengi sana katika uvuvi ule wa bahari kuu kwa sababu tu hatuna bandari ya uvuvi. Na bandari ya uvuvi multiplier effect yake, value chain yake ni kubwa sana, inaweza ikatusaidia sana kupata mapato mengi sana. Mwaka jana tulizungumza habari hapa ya kuwa na meli ya uvuvi.
Sikuona katika bajeti hii ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Sijui wazo lile limefia wapi, lakini tuwe na meli za kwetu wenyewe ambazo zitakwenda mpaka kwenye maji ya kina kikubwa kule kwa ajili ya kupata mazao mengi ya uvuvi. Tumewaachia makampuni ya nje yanakuja yanachuma yanaondoka, na bahati mbaya sana, na katika eneo hili Mheshimiwa Naibu Waziri nimekuona, muhakikishe kwamba mnawaambia TRA basi walau waweke mekanizmu nzuri ambayo itaenda kwenda kuchaji kutoza kodi katika haya mameli makubwa ambayo yanatoka nje yanakuja hapa kwetu yanavuna rasilimali, lakini TRA hawakusanyi hata senti 5. Kwa hiyo ni eneo ambalo oevu tunaweza tukasema kwamba tunaweza mkaliangalia hilo namna gani mnaweza mkaongeza mapato. Mheshimiwa, jingine, juzi kulikuwa na sakata hapa la kupima samaki kwa rula. Mimi natokea Mafia, sisi ni wavuvi. Kimsingi bajeti yako Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwenye uvuvi mmetusahau. Hakuna kitu. Kuna 0.01% ya pesa zimewekwa pale kwa ajili ya mambo ya maendeleo kwenye tasnia hii ya uvuvi. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana. Na mimi ningeomba Mheshimiwa Waziri, hivi ninavyozungumza, na bahati nzuri waziri wa uvuvi nimekuona, hivi ninavyozungumza kule Mafia, kimsingi tuna kiwanda kikubwa sana cha kuchakata samaki pale cha wale Tanpesca na Alpha Logistics, kinakaribia kufungwa. Walikiwa kila mwezi wanaondoa pale tani 20 mpaka tani 25 za samaki, lakini kutokana na haya matamko yaliyokuja sasa hivi, kiwanda kile sasa hivi kinashindwa kutoa samaki kwa sababu kuna samaki aina kama ya misusa, kuna samaki aina ya ngalala. Hao ukubwa wao hakuna namna wanaweza wakaongezeka zaidi ya hizo sentimita mnazozitaka nyinyi. Kwa hiyo wale ndugu zetu wa Tanpesca pale wamekataa kununua samaki kutoka kwa wavuvi wadogo kwa kuhofia kwamba huenda wakakamatwa. Lakini hawa samaki nilokutajia Mheshimiwa Waziri, mje mkae na wataalamu wenu mturuhusu tuweze waruhusiwe kuvuliwa, kwa sababu hao samaki hakuna namna wanaweza wakaongezeka ukubwa. Sasa kampuni ile ilikuwa kila mwezi wanaleta tani 20 mpaka tani 25. Sasa hivi huu mwezi wa tatu meli haijaja kwa sababu samaki wote wanaokwenda kule wanakuwa ni reject. Na sio wanakuwa reject kwa sababu labda umri haujafika. Hapana, hawa samaki kwa maumbile yao hawawezi kufika hizo saizi ambazo nyinyi mmeziweka. Kwa hiyo mimi ningekuomba sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba nia njema ya serikali ya kuhakikisha kwamba tunapambana na uvuvi haramu, mimi ningeomba uje Mafia au wataalamu wako waje Mafia, wakae na wavuvi, muangalie namna gani, aina gani ya samaki wanakuwa kiasi gani, kwa sababu mnaweka matamko haya, mnaweka hizi sheria, msiangalie kwamba samaki duniani au samaki Tanzania wapo katika kwenye maziwa tu. Kwenye bahari kuna species mbalimbali za samaki na zinakuwa na ukubwa tofauti ambao hauwezi kufikia pengine hivyo viwango mlivyovizungumza. Mheshimiwa Naibu Spika, jingine nizungumzie kidogo swala la utalii. Sisi Mafia kule pamoja na uvuvi, kitu kingine kikubwa pale kule ni utalii, lakini accessibility ya Mafia imekuwa namna yake kama haipo, kwa sababu usafiri una matatizo. Mimi nashangaa sana, bahati mbaya watu wa uchukuzi hapa hawapo, lakini BAKHRESA ameipa serikali meli ile, si basi ije Mafia. Meli ile ina matatizo madogo tu pale, inarekebishwa pale, lakini mpaka leo serikali kupitia Wizara ya Uchukuzi bado wanaendelea na taratibu tu. Watu wa Mafia wanateseka, hakuna usafiri, wanapanda maboti mabovu ambayo sio salama, wanahatarisha maisha yao, lakini serikali imeshatoa boti. Kinachotakiwa ni logistics tu za kumaliza ili kuhakikisha kwamba ile meli inakuja Mafia na inaanza kazi. Lakini kwa bahati mbaya sana, ndugu zetu wa Wizara ya Uchukuzi, Mawasiliano na Ujenzi kule bado mnasua.